Jamani, keki ya Dotto Magari, keki ya babu. Umezeeka, umezeeka, punguza mdomo. Sasa leo ndo ataenda kunichamba vizuri leo. Nipe box bro. Tumpeleke babu keki. Babu, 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 babu huyo. Weka. Mzee ananongwa sana, ananichambaga sana. Yaani hata unakosa unachamba, unakosa nasikia kwa mledia hamna hela. Vichogo nye, tupidenge. Naelekea wapi dereva wa mkoa?
Kwa babu.
Kwa babu Dotto Magari.
Dotto Magari.
Sikafikisha miaka 90 yule. Mzee anaongea yule.
Chamba umbea mzee.
Leo birthday ya babu yangu Dotto Magari, nikasema nimpelekee keki. Lakini nikajiuliza umri ule miaka 60 ule babu kamwandikia happy birthday tu huyu? Hapana. Bora mwambie apunguze mdomo maana amezidi kutusema kumledia. Basi tukafika kwa babu.
Niletea happy birthday yangu.
Happy birthday to you.
Eh bane, mama Chanja kaniletea keki.
Happy birthday.
Lete kisu. Oya, maisha ya kweli ya Dotto Magari influence. Hapo umeandikaje mama Chanja? Hapo.
Punguza mdomo.
Hi.
Anza hapa.
Mama ndo kaniandikia hivyo.
Punguza mdomo. Anza hapa juu.
Anza hapa.
Umezeeka, punguza mdomo.
Hi. Kipindi kile mwaka jana Ramadhani kama hii niko nao. Wanashinda hapa wanalalamika ndugu wamewajalia nyumbani. Saizi analetewa keki punguza mdomo. Eh. Eh bane, keki imeletwa eti nipunguze mdomo.
Happy birthday dear babu. Happy birthday to you. How old are you?
Au miaka yako mingapi?
Miaka 60. Ayoda Yuda.
Unawaza hapo.
Ayoda Yuda. Mnaona donge mama Chanja unaye kujua kusoma.
Punguza mdomo.
Hata nisingemwambia nisomee, mama Chanja kafurahi. Sasa hivi mna hela.
Hela ipo Dotto. Unaona hapa nakuletea zawadi.
Mmefungua duka. Kaja na 10,000.
Maisha ya kweli ya.
Kwanza sijategemea leo umenipokea vizuri hujanichamba.
Subiri keki yangu.
Na kuandika kwetu punguza mdomo.
Lishe
Kweli babu umezeeka.
Ah, si umeniletea keki.
Kula babu.
Ah! Internet no mama Chanja.
Kwa mledia nambari 1.
Kwa mledia nambari 1.
Nani kama mimi?
Washamba, wewe uliudi una lolote unakaa kama mwanamke.
Vise.
Na wewe visa una lolote.
Kiredio.
Kiredio, kwani kiredio ndo visa?
Eh.
Una lolote kiredio unakaa kama mwanamke.
Na ngalo hujamsema.
Hata mtu kichogo kirefu alikuwa fundi seremala, si fundi viatu Moshi, mshamba ngalo.
Kwani Eliud amekosea tena?
Ndoano.
Eliud si rafiki yako jamani.
Hata na mtu mjinga, mtu muongo.
Vise.
Mtu kila siku anauliza mganga mpya.
Kaka Eliud imekuwaje tena?
Eliudi akija hapa anauliza Isa mganga wake nani?
Yule si mtu kanisani Eliud.
Hata ndo habaya hao.
Mtu ananilia wa uganga ni yule kipotoshi.
Hivyo eh.
Eh.
Ndio hata Dodoma alikuwa ananiuliza.
Sio content zao za uganga zile. Yule ndo anapenda shirki.
Na vise mjomba, na vise.
Na kiredio.
Vise.
Redio mchawi yule.
Kweli eh. Ndio maana hapa na kipara.
We.
Nywele za kiredio zimeotea hapa kama kuku kishingo. Eliudi leo inakuuma mama Chanja kuniletea keki mshamba.